Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Siku ya leo tena, mpendwa msikilizaji, kwa ruhusa ya Kiluba Tete, naja mbele zenu na mafundisho ambayo tayari yameshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ili kuwapatia ufunuo mwingine ambao ni ufunuo uliokuwa umefichwa, lakini kupitia nguvu na uweza wake neno lake Luba. Ndio maana kwa siku ya leo tena Luba ameruhusu nije kwa siku ya leo, maana ni muda wa kutosha sana ambapo karibu wiki mbili hakuna video ambayo imetoka. Na ndio maana tuko kwa siku ya leo, Luba ameruhusu nije ili niwapatie tena ufunuo mwingine kupitia mafundisho ambayo tayari yameshahubiriwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kabla sijaingia, kama kawaida yangu yote mnatambua na mnajua kwamba ile ni jambo ambalo tutakuwa tunawaonyesha kila wakati, hatuwezi tukachoka, hatuwezi tukaregea, maana hichi ndio chombo cha ukombozi ambacho tuko nacho, Bibèl. Na sio hiyo tu, kuna vitabu vingine mbalimbali. Bibèl nyote mnaojua, na nimeshawaambia kila wakati na naendelea kuambia ndugu zangu kwamba muwe na mutambue kwamba tayari tumeshakuwa na chombo kipo, ingawa kingali katika lugha ya Kifaransa, lakini mutambue na muwe na muweka akilini kwamba tayari chombo kipo. Yaani usahihi, ubora wa kila jambo ambalo linatakiwa liwe upo tayari. Wale ambao wanaweza kupenda kuagiza, wanaweza kuagiza kupitia leseditionzululasan.com. Pia tuko na kitabu cha Enoch ambacho ni Kalata Dubise. Hii pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Wapendwa, pia tuko na Kalata Batubadwala. Pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com, na bila kusahau kitabu kingine ambacho ni Injili ya Kristo, Injili iliyofichwa ya Kristo ambaye ni Kudumane Mula, Kristo wa kweli, sio huyu ambaye ni Yesu, huyu ambaye hajawahi kuwepo. Nasema hapa ni Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, Joki Sabe, sio hizo pepo zenu demon ambazo wengine wanasema sema sijui Yesu weza sijui amashi na mambo mengine n'importe quoi. Kwa hiyo mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com, wapendwa wasikilizaji, kwa wale wote ambao wanatamani kabisa kuwa na maarifa zaidi sana. Kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa wanaweza wakaagiza. Hadi pia na washauria ndugu zangu ambao wanaongea lugha ya Kiswahili, mnaweza mkaagiza pia, maana hamjui ni nini aiza kesho kutwa mambo yatakuwa namna gani. Kwa hiyo ni muhimu zaidi sana kwa yeyote yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, basi anaweza akafanya namna hiyo. Bo, yote hayo ni kwa mapenzi yake Luba Tete. Siku ya leo wapendwa wasikilizaji, wow, naja tena kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine, kwa sababu napenda kufanya video hii ambayo umeiona. Hii ni video kama vile ni mwendelezo wa video zingine ambazo nimewahi kutoa hapo nyuma kidogo, ambapo katika hizo video niliwaonyesha walio wengi na watu wanajua, na sio mimi, lakini mzaliwa wa pili kupitia mimi katika lugha ya Kiswahili kwa kutafsiri, kwamba kwa mujibu wa Biblia za kisasa ambazo mko nazo ndugu zangu, kwamba Biblia inathibitisha kwamba Yesu Kristo sio mkombozi wa watu weusi. Hilo tulilionyesha. Na pia tukaonyesha pia kutokuwepo kwake, kwamba hajawahi hata siku moja kuwepo. Yaani ni mtu aidha ni kiumbe ambacho kiliundwa kikapewa na jina moja kwa moja kikawa kwamba ndio mkombozi wa ulimwengu kwa mujibu wa Biblia yenyewe. Pia hayo mafundisho ambayo tuliyatoa ni mafundisho ambayo yaliwagusa walio wengi zaidi sana. Walio wengi waliguswa, maana baadhi walikasirika, walikerwa, walisononeka na wengine walifadhaika, lakini bali wengine walifurahia na wengine walifarijika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, ni kundi mbili. Ndio maana siku ya leo tena, wapendwa wasikilizaji, tutaendelea, ni mwendelezo kama jinsi nilivyotangulia kusema, kulingana na tema ya video ambayo nitaenda kuonyesha tena kupitia nguvu zake Mulimu Sangi wa Luba kwamba Yesu Kristo hajulikani hata mbinguni. Yaani jeshi la mbinguni lote la mbinguni halijawahi kumjua, halijawahi kumtambua Yesu Kristo.
Tutaenda kuonyesha katika kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa hiyo mnayoita Agano la Kale, na pia tutachunguza katika agano hilo mnaloita Agano Jipya, ili kuonyesha uporaji wa huyo mnayeita kwamba ni Yesu Kristo. Maana watu wengi wanasema kwamba Yesu Kristo sijui ni mwana kondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu mzima. Na haya wanayoongea kwa sababu ni kulingana na maneno aliyoyaongea Yohana Mbatizaji kulingana na Biblia ambazo mko nazo za kisasa. Ndio maana watu wanasema kwamba Yesu Kristo kwamba ni mwana kondoo wa Mungu. Lakini kwa siku ya leo, ndugu zangu, tutaenda kuonyesha kwamba huyu Yesu mnayeita Yesu huyo hajawahi kuwa mwana kondoo wa Mungu, si mwana kondoo wa Mungu na hatokuwa mwana kondoo wa Mungu. Tutaenda kuonyesha kibiblia kwamba mwana kondoo ambaye anaongelewa katika kitabu cha Ufunuo hana uhusiano wowote ule na huyu mnayeita kwamba ni Yesu Kristo. No, hana. Pia tutaenda kuonyesha kwamba huyu Yesu ambaye ameundwa huyo, uungu wake haupo, yaani hana uungu wowote ule, haupo. Kwa hiyo haya mafundisho mnayoyatoa kila wakati ya Utatu Mtakatifu, hiyo ni zana ambayo ni ya uongo, hiyo ni elimu ambayo ni ya uongo, ambayo imeundwa, ambayo haijawahi kuwepo na haitakuwepo. Na tena tutaenda kuonyesha kwamba huyu Yesu hajawahi kuwepo mbinguni kabla ya kushuka, kama jinsi wanavyosema, kabla ya kujidhihirisha katika dunia hii. Tutaonyesha kwamba hata huko mbinguni hajawahi kuwepo, ili kuonyesha kwelikweli kwamba aliundwa, sio kwamba alikuwepo. No, hajawahi kuwepo, lakini aliundwa, ndugu zangu. Na haijamaanisha kwa sababu imeandikwa katika kitabu cha Wafilipi kwa mfano sura yake ya 2 mstari wa 5 hadi 9 kwamba iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, za Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Unaweza mkaendelea. Hayo maandiko ambayo tumesoma hayo ni maandiko ambayo waliongeza. Na waliongeza katika lengo gani? Ili wapate nafasi, ili waweke uungu wa hicho kiumbe walichokiunda kinachoitwa kwa jina la Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yehoshua Amashia. Ndio maana waliunda hizo andiko wakaziweka hapo, ili kwamba wapate nafasi ambapo anaweza wakamtumbukiza, ili naye pia aonekane kwamba alikuwepo, kwamba alikuwa mbinguni, aidha alikuwa hivi, alifanya hivi. Lakini tutaenda kuwaonyesha na tutaenda kudhibitisha ndani ya Biblia ambayo mko nazo kwamba hajawahi kuwepo mbinguni. Tutawaonyesha, ndugu zangu. Maana mnaposoma katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 16 inasema hivi: maana kwake vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, wenye enzi, watawala, wakuu na wenye nguvu, vyote viliumbwa kwake na kwa ajili yake. Hapa wapendwa zaidi wanawaambia kwamba Mungu aliweza kuumba, ndivyo anavyosema Mungu aliumba. Na katika tafsiri zingine wanasema kwamba ni Yesu ambaye ni Mungu na ambaye ndiye aliyeweza kuumba kila kitu kilicho mbinguni na kilicho duniani hapa, kwamba ni yeye Yesu ambaye ni Mungu na ni yeye aliyeumba kila kitu. Maana Mungu aliumba vitu vyote kwake na kwa ajili yake. Maana yake kwamba ni Yesu mwenyewe kwamba ndiye aliyeumba, maana ni yeye tena ambaye ni Mungu. Ndivyo wanavyosema. Ndio maana walio wengi wanasema kwamba ni Yesu Kristo aliyeumba kila kitu. Lakini tutaenda katika kitabu cha Nehemia sura yake ya 9 mstari wa 6, tafsiri ya ulimwengu mpya. Nehemia sura yake ya 9 mstari wa 6 inasema, wewe peke yako ndiye Yehova. Wewe mwenyewe umezifanya mbingu, hata mbingu za mbingu na jeshi lao lote, duniani na vyote vilivyo juu yake, bahari na vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vyote hai, na jeshi la mbinguni linakuinamia wewe. Hapa wanaonyesha hapa katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 kwamba kwa mujibu wa Biblia za kisasa mlizo nazo, Wanasema kwamba Yehova ambaye ni Mungu Elohim El Shaddai, Bwana wa majeshi, huyu mnayoita ambaye ni Mungu wa uongo, wanasema kwamba ni yeye pekee ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Hapa waongelei Yesu hapa. Hakuna historia ya mwana aliyeumba na baba yake. No, hakuna. Hilo alikuwaje halipo na halitakuwepo. Kwa hiyo andiko hili ndani ya Biblia zenu za kisasa halipo la kuonyesha kwamba ni yeye aliyeumba. No, hapa wanakuambia ni Yehova aliyeumba mwenyewe. Kwa hiyo haya yote ambayo waliweka kupenda kuonyesha kwamba labda yeye ndio aliumba ama mengine ni uongo mtupu. Tunarudilia jinsi tulivyosoma kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 16 kuhusu Yesu Kristo. Huu ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu wa Kolosai sura yake ya kwanza mstari wa 16 ambayo tumesoma hapo. Ni uongo mtupu. Sasa kuna wale wengine wanaojiita kwamba ni walimu, wa bishop, wa profeti, manabii. Watakuja kuwafanya kuamini watu kwamba aidha watu wapate kuamini kwamba Yesu Kristo kwamba alikuwa na uungu mbinguni kabla ya kushuka hapa duniani kwa mujibu wao, kwamba alikuwa na uungu huko alikotoka kwa mujibu wao, kama tulivyoangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wake wa 5 hadi 9, ambayo ni uongo pia. Na Wakolosai pia kama nilivyowaambia 1:16 pia ni uongo mtupu. Ni andiko ambazo wameundahunda ili kupata nafasi ambayo wanaweza wakakiweka hicho kiumbe ambacho wamekiunda wenyewe. Sasa tutaenda kuonyesha kibiblia kwamba Yesu Kristo sio mwana kondoo wa Mungu. Pia tutaenda kueleza kwa nini walimfanya Yohana Mbatizaji wakati alipomuona huyo Yesu aseme kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za watu wote. Tutaenda kuonyesha kwa nini walifanya kwamba apate kuongea hivyo. Wapendwa wasikilizaji, mnaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 inasema hivi, kwenye tafsiri ya Habari Njema inasema, Yesu akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanamume na mwanamke? Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji. Wanaonyesha hapa kwamba kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwamba Yesu Kristo alipokuwa akizungumza na baadhi ya watu alisema kwamba je, muumba hapo mwanzo aliumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kutokana na andiko hili wanapenda kutuonyesha kwamba huyu Yesu anawadhibitishia na anawaonyesha kwamba yeye si muumba, yeye si Mungu. Tofauti na hizo kondoo ambazo ni Wakristo, aidha baadhi ya Wakristo wanaofikiri kwamba Yesu mwenyewe kwamba anaweza kuwa Mungu mwenyewe, aweza yeye anaweza kuwa muumba mwenyewe, kwamba ni yeye ndiye ameumba kila kitu. No. Yeye mwenyewe amesema hapa kwamba je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliumba? Sio kwamba mimi ambaye ni Mungu nimeumba. No, anapenda kufanya utofauti kati ya Mungu na yeye ili kuonyesha kwamba yeye si Mungu, yeye hajawahi kuumba. Sio kweli. Yeye mwenyewe amethibitisha hapa na anaviongea hapa yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya yote mnayosema kwamba yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwana, yeye tena ndiye Roho Mtakatifu, haya yote kwa sababu mnatajataja maandiko bila kujua maana halisi ya maandiko yenyewe, yanapenda kuelewesha namna gani, yanapenda kusema namna gani. Baadhi wanaweza wakaenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30 ambayo inasema kwamba mimi na Baba tu mmoja. Hey! Wakristo wale wanaojiita Wakristo wana kondoo. Maana kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30 inasema kwamba mimi, yani huyu Yesu anasema kwamba mimi na Baba tu mmoja.
Yesu ni Mungu. Hapo ndipo wanapoanza kukamatia. Sio hivyo, sio hivyo. Huu ni uongo mtupu. Na pia walithibitisha kwa kuchukua andiko ambapo Yesu anamwambia Filipo kwamba nimekaa nanyi muda wote huu nawe hujanijua. Aliyekwisha niona mimi amemwona Baba. Oh, tayari, okay. Yaani inamaanisha kwamba huyu Yesu anamwambia Filipo kwamba yeye Yesu kwamba ni Mungu. Lakini katika andiko hili, wakati huyu Yesu alipokuwa akiongea na Filipo namna hiyo, Yohana alikuwepo. Yohana alikuwepo. Na hilo halikumzuia yeye Yohana kuandika katika nyaraka zake baadaye kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote. Maana ikiwa wao Wakristo wanafikiri kwamba Yesu alimwambia Filipo kwamba yeye Yesu ni Baba, Yohana ambaye pia alikuwa na Roho Mtakatifu, ambaye tayari alikuwa tayari ameshapokea Roho Mtakatifu, alikuwa tayari ameshapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, amekuja kumpinga huyu mnayeita kwamba ni Yesu Kristo. Lakini sisi hatutasimamia hapo, na hiyo sio mada ambayo tunaifuatilia kwa siku ya leo. No, tutaenda zaidi sana. Tuende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 19. Nimeshatoa mara nyingi andiko hili la Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 19. Nilionyesha kile ambacho kinacheza nyuma, aidha nilionyesha kile ambacho kinajificha nyuma zaidi sana. Lakini katika mafundisho haya, ili andiko lina maana nyingine. Yaani kuna kitu kingine ambacho kinajificha nyuma, kuna ufunuo mwingine ambao unajificha nyuma ambao hakuna mtu ambaye ameshawahi kutambua, ambaye ameshawahi kuuelewa uko ufunuo wa namna gani. Kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 19, wapendwa wasikilizaji. Maana kuna jambo ambalo watu walio wengi hawajaliona. Hawajaliona. Mkumbuke kwanza vizuri katika hilo wanaloliita kwamba ni Agano Jipya. Kipindi ambacho huyu Yesu alipokuwa katika maombi ya kuwaombea wanafunzi wake, mnaweza mkakumbuka vizuri. Alisema namna gani? Nafikiri ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 5, ambapo huyu Yesu alisema wakati alipokuwa akiwaombea wanafunzi wake, alisema namna gani katika maombi? Akasema, na sasa Baba unitukuze, msikilize vizuri, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Tutaenda kuonyesha kwamba huyu Yesu kwa haya maneno anayoyaongea hapa, huu ni uongo mtupu. Huyu Yesu ni mwongo. Yesu ni mwongo kabisa, kwa sababu hajawahi kuwepo mbinguni. Ndugu zangu, tutaenda kuonyesha. Kwa hiyo ndio twende sasa kwenye hicho kitabu ambacho niwapatia, Wafalme wa Kwanza sura yake 22. Tulipenda kwanza kuonyesha hapa namna gani anavyojidai. Ndivyo tulivyosoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake 17 mstari wa 5 kwamba na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nao kabla ya ulimwengu. Yani anapenda kuonyesha kwamba yeye alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwepo. Ndio maana tumetoa hilo andiko. Sasa twende sasa kuangalia kweli kweli andiko ambalo linaonyesha kwamba yeye hajawahi kuwepo hata siku moja. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 19 ambaye anasema hivi: kisha Mikaya akasema, haya, sikia neno la Mungu. Nilimuona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni limesimama kando yake upande wake wa kulia na wa kushoto. Hapa wanamwambia kwamba nabii Mikaya, wapendwa wasikilizaji, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, alikuwa katika maono, naye katika maono hayo akamwona Mungu Yehova Elohim El Shaddai Yahweh ambaye ameketi katika kiti cha enzi, Na pembeni yake, kando yake, aliona kulikuwa ni roho, yaani viumbe vya kiroho kando ya huyu Mungu. Hivyo viumbe vya kiroho vilikuwa vimesimama kabisa upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto. Hakuna sehemu ambapo huyu nabii ambaye ni Mikaya alithibitisha kwamba alimuona huyu Mungu alikuwa na mwanaye pembeni. No. Someni vizuri andiko. Luba. Someni vizuri andiko. Halipo. Katika andiko hili, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, Nabii Mikaya hakuthibitisha kwamba alimuona mwana ambaye yuko kwenye upande wa kulia wa Mungu. Hapana. Hakuona hicho. Kwa hiyo hakumuona Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo hatoki mbinguni, bali aliundwa. Sijui kama unaelewa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huyo Yesu hakutoa uungu wake mbinguni, no. Atatoa uungu wake mbinguni na yeye hajatoka mbinguni. Ni vigumu. Kwa sababu yeye aliundwa hapa duniani. Hapatikani mbinguni kufanya kitu gani? Ndio maana nabii hapa ameangalia, hakuona, na jeshi lote, ndivyo anavyosema. Jeshi lote, yani hakuna ambaye alikosa kipindi hicho ambacho aliona. Yaani jeshi lote lilikuwa limemzunguka huyu Mungu ambaye ni Yahweh Elohim, na alikuwa anakaa kwenye kiti. Lakini nabii ambaye ni Mikaya hakuona mwana, hakuona Yesu kwamba alikuwa pembeni, maana anasema kwamba yeye alikuwa na utukufu kwa baba yake, sijui alikuwa kwenye mkono wa kulia wa baba yake. Hakuna sehemu ambapo nabii ameona hilo. Hapana. Hapa tuko sambamba wapendezaji. Mikaya akasema, narudia kusoma, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Jeshi lote, jeshi lote la mbinguni, yaani viumbe vyote vya kiroho vyote bila kuacha hata, vilikuwa vimesimama upande wa mkono wa Mungu wa kuume na wa kushoto. Hapa hakuna swala la Yesu, no. Sasa hizo kondoo zingine zitasema kwamba najua kabla ya kushuka si Yesu alikuwa Mungu, sasa atakuwa tena, atakuwa upande wa kulia wa kuume namna gani? Ne. Imeandikwa wapi kwamba kabla ya kushuka alikuwa Mungu? Aidha alikuwa Mungu Baba? Imeandikwa wapi? Mtaniambia kwamba mbona ulisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, mstari wa 5 hadi 9, na ambaye inasema kwamba iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya huyu Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kuwa sawa na Mungu maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba yeye si Mungu. Sijui kama mnaelewa namna gani, sijui mnasoma maandiko namna gani. Mtu anaposema kuwa sawa na mtu fulani haijamaanisha kwamba wewe ni yule mtu. Unapenda kuwa sawa. Yaani hakuona kule kuwa sawa. Ikiwa anapenda kuwa sawa na Mungu, ina maana kwamba yeye si Mungu. Aidha kama hakuona kule kuwa sawa na Mungu, inaonyesha kwamba kweli kweli yeye si Mungu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Tuko kwenye maandiko. Kitabu cha Yohana sura yake ya 17 mstari wa 5 ambao tumesoma tena tutarudilia kusoma ili tuonyeshe aibu yake huyu anayejiita kwamba ni Yesu Kristo. Yohana 17 mstari wa 5 nasema kwamba na sasa Baba unitukuze mimi. Msikilize vizuri maandiko, msisome haraka haraka, msikilize vizuri maana kuna ufunuo hapa, kuna siri hapa. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Kabla ya ulimwengu kuwako, huyu Yesu anasema kwamba alikuwa na utukufu pamoja na Mungu, ili kuonyesha kwamba yeye kwanza, yeye mwenyewe si Mungu. Yeye mwenyewe si Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, katika hilo linaloitwa Agano la Kale, tumesoma kwamba Nabii Mikaya alikuwa katika maono, aliona maono. Lakini katika ile maono yeye hakuona mtu mwingine anayeketi mkono wa kulia wa Mungu au wa kushoto. Hakumuona mtu mwingine. Bali alichokiona yeye Mikaya Ni viumbe vya mbinguni vingine vyote vilivyo upande wa mkono wa kulia na wa kushoto wa Mungu. Ndivyo alivyoona, ili kuonyesha kwamba huyu anayejiita kwamba ni Yesu hakutoka juu mbinguni. Ndugu zangu, kwanza hiyo elimu imetoka wapi kwamba sijui Yesu alitoka mbinguni? Hiyo elimu itoka wapi? Hakutoka kwa Baba, hapana, maana hajawahi kuwepo, aliundwa. Hilo mnatakiwa, tutakuwa tunapiga ngoma kila wakati ili nyinyi ndugu zangu mnaong'ang'ania huyu mnayeita kwamba ni Yesu mkombozi wenu, mpate kuelewa kwamba mmedanganywa ndugu zangu. So tulikuwa tunafikiri hivyo, lakini walioleta Biblia, walioleta mafundisho walitudanganya, wakawapatia wazee wetu, na sio kwa wema. Waliuawa, walipigwa, walilazimishwa ndugu zangu, na ndio maana wakati ni huu ambapo mzaliwa wa pili yupo Zulula sa, ili kutuletea ukweli ambao ulikuwa umefichika, na yeyote ambaye atakubali ukweli hatapata kifo cha kiroho, hapana. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba Yesu alikuwepo mbinguni, Nabii Mikaya ndugu zangu angelimuona kwa sababu jeshi lote lilikuwa liko pale. Lakini katika hilo jeshi lote hakumuona mwana, hakumuona Yesu Kristo, hapana. Nabii Mikaya hakuona. Kwa hiyo ili kuongelea uungu wa huyu mnayeita kwamba ni Yesu au kutokuwa na uungu wake, tunatakiwa kwanza kuangalia, tunatakiwa kumrazi kusikiliza, aweza kusoma, kuangalia, kuchunguza ushuhuda wa manabii, yale walioyaona. Ndio maana anawapeleka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 3. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 3. Hapa ni Yohana huyu. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyosikia pale awali ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeti ikasema, njoo hapa juu, nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. Wanawaambia hapa ndugu zangu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa mlizo nazo, kwamba kulikuwepo malaika. Sasa hao Wakristo wasio na chembe cha kiroho, watu wengi hata wanasientifiki ndugu zangu, watawaambia kwamba huyo malaika huyo aliyekuwa akiongea na Yohana, yule aliyemtokea katika kisiwa cha Patmo kwa mujibu wa Biblia ya kisasa mlio nayo, kwamba alikuwa ni Yesu Kristo. Maana kwa nini wanasema kwamba alikuwa Yesu Kristo? Kwa sababu huyo malaika alisema, mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele, ninazo ufunguo juu za kifo na za kuzimu. Sasa wakati waliposikia hilo, wao wanafikiri moja kwa moja huyu ni Yesu tu, lakini nawaambia kwamba huyu sio Yesu, huyu sio Yesu. Sasa ni n'importe quoi, huyu sio Yesu. Kwa hiyo huyu malaika tumesoma kwamba yuko pale kwa sababu anataka kumuonyesha Yohana mambo yatakayotendeka upande mwingine, yani mbinguni. Atamwonyesha. Na Yohana anapoona hayo mambo, atakayoyaona hayo mambo, atakuja kuyaelezea. Atakuja kuyaelezea yote aliyoyaona, atuambie kitu gani ambacho alichokiona, kwa sababu ndio lazima tuangalie kwanza vithibitisho kuhusiana na manabii, namna walivyoona, namna walivyoelezwa, namna walivyochunguza kwa mujibu wa neno. Ndio tunasoma tena. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyoisikia pale awali ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikasema, njoo hapa juu, nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. Kuna nukta. Mara nikakumbwa na roho, kumbe huko mbinguni kuna kiti cha enzi na juu yake ameketi mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, watu wengi wanafikiri kama jinsi nilivyosema kwamba ni Yesu anayeketi sijui kwenye kiti cha enzi. No, sio Yesu. Sio Yesu. Sio Yesu. Kulikuwepo na mashirafi 4, ndivyo anavyosema.
Lakini nawaambia kwamba kwa mujibu wa Biblia za kisasa, sio Yesu anayeketi kwenye kiti hicho cha enzi, hapana, bali ni Mungu mwenyewe, Yahweh Adonai Elohim El Shaddai, Yehova Bwana wa milele, ndiye anayeketi kwenye hicho kiti cha enzi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Na pembeni yake kulikuwa wazee 24, si ndio? Na viumbe hai vinne kando yake. Nafikiri hapa tuko sambamba ndugu zangu. Hapa hawakusema kwamba sijui mwana alikuwepo pembeni, hata sijui Yesu Kristo aidha yeye alikuwepo. No, hakuna swala la Yesu hapa. Wengine watasema kwamba yasi Yesu alikuwa alisema kwamba nimeshinda na nimekaa kwenye kiti cha wote huu ni uongo mtupu. Maana huyu Yesu hajawahi kuwepo. Hata mbinguni hakuna alama yoyote ile kuhusiana na uwepo wake. Hakuna. Hakuna alama yoyote ile. Hakuna. Hakuna alama ya kuonyesha kwamba yeye ni mwana, aidha ni roho, aidha kiumbe cha kiroho. Hakuna alama yoyote ile inayohusiana na Yesu. Hakuna. Hayo yote kwa sababu ni mporaji, ni mwizi, ni kupora tu vitu ambavyo si vya kwake. Anapenda kujiweka kwamba ni vya kwake. Oh, lupa. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwamba huyu mtu huyo anayeketi juu ya kiti hicho cha enzi alikuwa ni Mungu na hana uhusiano wowote ule na Yesu. Yesu hajawahi kuwepo, na narudilia tena na kaza maneno yangu. Tunasoma tena. Na mara nilikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana misili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana misili ya zumaridi. Ndivyo anavyosema. Na unaposoma kitabu cha Kutoka sura yake 24 mstari wa 9 hadi 10, hapa tuko tunaenda kuwadhibitishia tu kwamba hicho kiumbe aidha huyu mtu anayeketi kwenye kiti cha enzi sio Yesu. Ni kupenda kudhibitisha tu kwamba ni Mungu. Ndio maana tumeenda kwenye hichi kitabu cha Kutoka pia 24 9 10 ili kuonyesha kweli kweli haya mambo ambayo yanaongelewa hapa katika Ufunuo kwamba yanafanana na haya ambayo yanaongelewa katika Kutoka, yani ni mtu mmoja. Kutoka 24 9 hadi 10 nasema, kisha Musa, Aruni, Nadabu na Abihu na wazee 70 wa Israeli wakapanda mlimani, wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama sakafu ya mawe ya johari ya rangi ya samawiti, kikiwa safi kama mbingu angavu. Kwa hiyo unaposoma hapo unakuja kuona kwamba kuna maelezo ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 4, yani yameendana kidogo na haya ambayo tunasoma hapa kwenye kitabu cha Kutoka 24 9 hadi 10. Tunaendelea. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 6, mstari wa 4 hadi 6. Ufunuo 4 4 6. Yaani sura ya 4 mstari wa 4 hadi 6 inasema hivi: kulikuwa na duara la viti 24 kukizunguka kiti cha enzi, na juu ya viti hivyo wazee 24 wameketi, wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani. Umeme, sauti na ngurumo vilikuwa vinatoka kwenye hicho kiti cha enzi. Taa 7 za moto zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa hizo ni roho 7 za Mungu. Hapana roho 7 za Yesu, no, ni roho 7 za Mungu. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo angavu kama jiwe lingahalo kumrazi, lingahalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kukizunguka, musikilize vizuri, kulikuwa na viumbe hai 4. Narudilia kusoma ndugu zangu. Huyu ni Ufunuo sura yake ya 4 mstari wa 4 hadi 6. Msikilize vizuri. Kulikuwa na duara la viti 24 kukizunguka kiti cha enzi, na juu ya viti hivyo wazee 24 wameketi, wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani. Umeme, sauti na ngurumo vilikuwa vinatoka kwenye kile hicho kiti cha enzi. Taa saba za moto zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa hizo ni roho saba za Mungu. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo, angavu kama jiwe ling'ahalo sana, katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kukizunguka kulikuwa na viumbe hai vinne. Kulikuwa na viumbe hai wane. Hapakukuwa mwana, yaani hapakukuwa Yesu, no. Kila kitu tunakisoma, si ndio ndugu zangu? Tunasoma kila kitu, mnaenda mnaelewa vizuri. Wengine watasema ya huu ulikuwa tu ni muda ambapo Yesu alikuwa hapa duniani, ndio maana hawezi akaonekana huko, na atarudi kama vile mshindi, kama vile simba wa Yuda, mwana kondoo aliye sijui aliyechinjwa. Tutaenda kuonyesha kwamba hayo yote ni uongo mtupu, wapendwa wasikilizaji, kwa mujibu wa Luba. Yesu Kristu hana asili mbinguni, ndugu zangu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa hayupo. Hana uungu wowote, hakuna. Maana ni Mungu wa uongo, ni masihi wa uongo ambaye amehunjwa, ambaye hajawahi kuwepo na hata kuwepo. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunarudia kusoma hicho kitabu cha Ufunuo. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo, angavu kama jiwe ling'ahalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kukizunguka kulikuwa na viumbe hai wane. Viumbe hao walikuwa wamejaa macho mbele na nyuma. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 nasema hivi: viumbe hao wane walikuwa na mabawa sita kila mmoja. Mabawa sita kila mmoja. Hawa ni masherafi walio na mabawa sita, na walikuwa wamejaa macho ndani na nje, usiku na mchana, bila kupumzika, huimba mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Kwa sababu walikuwa wakimwelekezea maabudu yule aliyekuwa ameketi kwenye kile kiti cha enzi, naye alikuwa ni Mungu kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Ni kitu kimoja ambacho hata Isaya pia alichokiona, hiki tunachokiongea hapa. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 1 hadi 2. Isaya 6:1-2. Hapa tunawaletea ili kuonyesha kwamba pembeni ya huyu Mungu hakuna mwana. Hivi gisi tulivyosoma hapa, mmeshasikia kwamba kuna mwana, aweza kuna viumbe hai 4, 24 wazee, viumbe vyote vya nani vya ulimwengu wa, lakini hakuna ulimwengu wa kiroho, lakini hakuna mwana pembeni. Hakuna. Na hicho kitu hata Isaya pia alikiona, sura yake ya 6 ya Isaya sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 2 nasema, tukienda kwenye tafsiri ya ulimwengu mpya nasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, mimi hata hivyo nilimuona Yehova. Yehova sio Yesu, no. Yehova ni Yehova, na Yehova sio Yesu. Yehova sio Yesu. Akiwa ameketi juu ya kiti cha ufalme kilicho juu na kilichoinuliwa, na pindo za nguo yake zilikuwa zimelijaza hekalu. Maserafi walikuwa wamesimama juu yake, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, sawasawa na maelezo tuliyoyasoma tuliyoyaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Ni hivyo viumbe hivyo hivyo. Tunaendelea kusoma. Aliufunika uso wake kwa mawili, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka huku na huku. Hivyo ndivyo Isaya alivyoona, wapendwa wasikilizaji. Isaya anasema kwamba aliona Elohim Yahwe, aliona Yehova El Shaddai. Hakusema kwamba ni Yesu aliyeona, no, hapana. Hakusema kwamba aliona Emanueli, no, hakuona Emanueli, bali aliona Mungu muumba kwa mujibu wake. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa, alimuona Mungu, alimuona Muumba, kulingana na Biblia hizi zenu mlizo nazo za kisasa, ndugu zangu. Kwa hiyo Yesu hana alama yoyote mbinguni. Si tunaendelea kuona, hatujamuona, hatujamsikia. Hana alama yoyote ile. Hana ukoo mbinguni, hana chimbuko mbinguni, no, ni uongo mtupu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9 hadi 11 inasema, na wakati wowote hao viumbe hai wanapompa utukufu na heshima na shukrani yule anayeketi juu ya kile kiti cha ufalme, yule anayeishi milele na milele, wale wazee 24 huanguka chini mbele za yule anayeketi juu ya kile kiti cha ufalme na kumwabudu yule anayeishi milele na milele, nao hutupa mataji yao mbele ya kile kiti wakisema, unastahili ee Yehova Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na nguvu, kwa sababu uliumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sasa wakati gani hao wazee 24 walimuona mwana wa Mungu? Aidha walikuwa na mwana wa Mungu pale. Wakati gani waliona Yesu yupo pale? Yesu hajawahi kuwepo ndugu zangu, tuseme namna gani? Mbona mko wagumu kuelewa ndugu zangu? Haya ni mambo ambayo mmekuja kuparamia. Sote tulikuta iko hivyo hivyo. Hajawahi kuwepo, hayupo. Hana alama yoyote katika ulimwengu wa kiroho ndugu zangu. Huu ndio ukweli. Maana aliundwa. Tuseme namna gani ili mpate kuelewa ndugu zetu? Hatujui. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 hadi 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 hadi 5 inasema hivi. Kisha nikaona kitabu katika mkono wa kulia. Tunaanza kuingia sasa. Kisha nikaona kitabu katika mkono wa kulia wa huyu aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Huyu aliyeketi katika kiti cha enzi, sasa juu ya kiti hicho cha enzi, yaani ni Mungu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Nacho kilikuwa kimeandikwa hicho kitabu, si ndio? Nacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nje na kufungwa kwa mihuri 7. Tena nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kubwa, nani anayestahili kuvunja hii mihuri na kukifungua kitabu hicho? Lakini hapakupatikana mtu yeyote mbinguni wala duniani wala chini kuzimu aliyeweza kukifungua hicho kitabu au kukitazama ndani. Basi mimi nikalia sana. Wanawaambia kwamba Yohana alilia sana. Ina maana kwamba roho zinalia, roho zina machozi, wakati unajua kwamba ni mwili unaolia, lakini wanakuambia kwamba Yohana ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho analia, yani roho inalia. Sasa c'est du n'importe quoi. Ça c'est du n'importe quoi. Basi mimi nikalia sana kwa sababu hakupatikana mtu aliyestahili kukifungua au kukitazama ndani. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake 7 na kukifungua hicho kitabu. La. Hapo wanapenda kuwafanya kuamini kwamba simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, kwamba ni Yesu. Si ndivyo? Ndivyo wanavyopenda kuwaaminisha. Niliwaonyesha, tumeshawaonyesha kwenye mafundisho ambayo yamepita kwamba huu ni uongo mtupu. Kwa nini? Tutagusia tena. Kitu cha kwanza, Yesu si wa kabila la Yuda. No, huu ni uongo mtupu. Yesu kwa mujibu wa Biblia za kisasa ambazo mko nazo mnaweza kuwasoma, kulingana na ukoo wake, ndugu zangu, sio wa ukoo wa Yuda za Daudi. No, hayupo. Daudi ni wa ukoo wa Yuda. Okay. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa hakuna shida. Hapana Yesu, no. Maria ambaye ni mama yake, ambaye ni mama ya Kristo, kulingana na tafsiri za Biblia ambazo mko nazo, hakutoka katika ukoo wa Daudi aza wa Yuda. No, hapana. Maria alitoka katika ukoo wa Lawi. Mnaweza mkachunguza, mtaliona hili. Na hilo tuliwaonyesha kwenye mafundisho ambayo yalipita. Na vivyo hivyo ukichunguza vizuri utakuja kuona kwamba Elizabeth naye pia ni wa ukoo wa Lawi, kama Haruni, kama Musa, kama Miriamu, wote ni wa ukoo huu wa Lawi. Hata Maria hivyo hivyo. Sasa imetoka wapi kwamba Yesu simba wa Yuda, simba wa kabila la Yuda, chipukizi la Daudi? Huu ni uongo mtupu ndugu zangu. Yesu hana ukoo wake katika kitabu, aidha katika kabila la Yuda. No, hapana. Huu ni uongo mtupu.
Ni uongo mtupu. Sasa mtaniuliza sasa ni nani simba wa kabila la Yuda? Simba wa kabila la Yuda ni Yuda mwenyewe. Ni Yuda mwenyewe. Na haya ndio matatizo ambayo yapo ndugu zangu. Yaani kila kitu yaani wanachukua wasifa wa mtu fulani, wanaupora, wanaenda kumpandikiza Yesu. Yaani nakwambia hata kwenye viumbe vya ajabu ajabu wanachukua hiki wanaenda kumtumbukiza kwamba ni Yesu. Haya ndio, yani ndio vitu ambavyo mnaweza mkaona ndani ya Biblia ndivyo ilivyo. Wanachukua Yuda mwenyewe ndio simba. Wanamchukua kwamba oh, ni Yesu sasa ndio amesha kuwa simba wa kabila la Yuda. No, hapana. Hapana. Huu ni uporaji ambao wanafanya, ni kupora. Namna gani mchukue historia ya mtu fulani, muibe, muipore, alafu mwende kupatia kiume ambacho kimeundwa ili kusema kwamba ndio kiume ambacho sijui ndio kumrazi ndio simba wa Yuda. Ndio simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda ni Yuda mwenyewe. Tunayaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 9 ambaye inasema, wewe Yuda mwanangu ni kama mwana simba ambaye amepata mawindo yake apanda juu, akapanda juu. Kama simba ujinyoosha na kulala chini, simba mwenye nguvu, nani asubutuye kumwamsha? Alama ya kuuliza. Hili ndilo andiko ambalo walichukua ili kupenda kuwaaminisha watu kwamba Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Sijui alienda duniani kama mwana kondoo, lakini wakati aliposhinda akarudi kama simba, maana ameshinda akarudi kama vile simba. Huu ni uongo mtupu. Hii ndio inaitwa, nawaambia kila wakati kwamba ni Christocentrism. Yaani Christocentrism, yaani wanamchukua Yesu wanamweka katikati. Yaani kila unabii wote unakuja kupita pale ili awe yeye. Yaani wapate nafasi ambayo watamuweka. Hii si vizuri. Na ndio mambo ambayo walifanya fanya ndani ya Biblia ili kumpatia nafasi apate kuwepo, lakini hajawahi kuwepo. Lazima waende kuiba vitu vya watu ili wampatie. Ni uporaji ndugu zangu, ndio waliofanya ili kumpatia nafasi huyu anayeitwa kama ni Yesu. Mumeona nyote kwamba Yesu Kristo si simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda ndugu zangu ni Yuda mwenyewe ambaye hana uhusiano wowote huli na huyu Yesu Kristo ambaye mnayesema. Kwa hiyo natoa changamoto kwa kila mtu duniani ambaye anaweza kunionyesha. Mnaposoma ukoo wa Yesu mtakuja kuona kwamba wanaanza na Adamu. Mufuate vizuri. Wanaanza kwanza na Adamu. Katika tafsiri zingine wanaendelea hadi wanashuka kwenye Yusufu. Na wanapofika kwenye Yusufu, kwenye ukoo huu wa Yesu, swali linabaki pale pale, je, ni Yusufu aliyemzaa Yesu? Ni Yusufu aliyemzaa Yesu? Maana pale wanasema kwamba ni Yusufu anayetoka katika ukoo wa Daudi. Alafu wanaendelea wanaandika Maria. Mfuatilie huu ukoo vizuri jinsi wanavyoandika ndani ya Biblia mlizo nazo. Alafu wanaandika Maria. Kwa nini hawakuandika kwamba Maria ametoka katika kabila la Yuda? Kwa nini hawakuandika? Wameandika Maria. Kwa nini hawakuandika kwamba Maria ametoka katika kabila la Yuda? Hawakuandika kwa nini? Haikuandikwa. Tunajua kwamba ni Yusufu ambaye kwa mujibu wa Biblia ni baba mlezi wa Yesu, ambaye ni wa ukoo wa Daudi na Yuda. Huyu ndio tunajua hivyo. Na tunajua kwamba yeye akaoa Maria, yeye Yusufu akaoa Maria. Sasa mtoto anayetoka tumboni mwa Maria, haikuandikwa kwamba sijui ametoka kwa Yusufu, haikuandikwa hivyo. Maana Maria alibeba mimba bila kumjua mwanaume, si ndivyo? Ndio inajulikana. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa inajulikana hivyo. Na tunajua kwamba Yesu sio wa Yusufu, sio hakutoka, sio wa Yusufu, inajulikana. Inakuwa namna gani awe simba wa kabila, awe mais soyons sérieux quoi. Mais soyons sérieux.
Namna gani sasa wachukue mtoto wa Maria waende kumpachika kwenye ukoo wa Yuda? Maria mwenyewe si mtu wa Yuda. Maria mwenyewe ni Mlawi. Huyu Yesu sasa mnasema kimwili atakuwa ukoo gani? Atakuwa Walawi wa mama yake, kwa sababu yeye hana baba wa kimwili. Hamuoni kwamba mambo wanaoyaandika ndani ya Biblia yenyewe mnaweza mkasoma mkasema no, hapa walikuwa kama vile hawako vizuri. Kwa hiyo Maria ni wa ukoo wa Lawi, tuliyaonyesha hayo, tulionyesha kila kitu. Kwa hiyo ikiwa mjue Walawi ni akina nani katika hili mnaloliita Agano la Kale, ni vizuri kufunga vinywa vyenu tu. Ni vizuri kufunga vinywa vyenu, ni vizuri. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba Yesu hajawahi kuwa mbinguni, hajakuwepo. Hata mkisoma katika kitabu cha Yohana sijui sura yake ya 3 mstari wa 13 kwamba hakuna mtu aliyekwenda mbinguni ila tumeshawahi kuonyesha hilo andiko kuonyesha kwamba kuna itilafu za kwanza, yani makosa moja ya ajabu ambayo tumesoma kwenye Yohana 3:13. Yesu sio simba wa kabila la Yuda. Yesu sio chipukizi wa Daudi, no, ni uongo mtupu. Hata mkisoma kwamba katika Ufunuo wameandika sijui ni mimi Yesu niliyemtuma malaika wangu, mimi ni simba wa Yuda, chipukizi wa Daudi, huu ni uongo mtupu. Hata mkisoma hivyo ni uongo mtupu. Hata wameandika ni uongo, kalamu ya uongo. Yeremia 8:8. Waliongeza hayo. Waliongeza ili kupata nafasi ya hicho kiumbe ambacho wamekiumba, ili kipate kuwa na nafasi pia, ili kuwapora, kuwadanganya, ili kuwapora kiroho. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi mwana kondoo amesimama, kuna mkato. Wow! Wapendwa, mnataka sasa kupata ufunuo wa hali ya juu. Ufunuo wa hali ya juu. Huu ufunuo ambao mtaenda kupata kwa siku ya leo, hakuna mtu duniani aliyeweza kuufunua, aweza kuelezea, aweza kufahamu, aweza kujua. Ni nani huyu mwana kondoo? Huyo mwana kondoo ni nani? Watu wanafikiri huenda huyo mwana kondoo ni Yesu Kristo. No. Never. Nawaambia huyo mwana kondoo wa Petro Zaji hana uhusiano wowote na Yesu Kristo. Nitaenda kuwadhibitishia kibibilia ndani ya Biblia ili kuonyesha kwamba Yesu Kristo hajawahi kuwepo. Narudilia tena. Nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji, kaeni chini, musikilize vizuri, musikilize mafundisho ya mwalimu pekee ambaye ni Zulula Sa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Kumrasi. Ufunuo 5:6. Kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi mwana kondoo amesimama, akizungukwa kila upande na wale viumbe hai wane na wale wazee. Huyo mwana kondoo alionekana kana kwamba amechinjwa. Alikuwa na pembe 7 na macho 7, ambayo ni roho 7 za Mungu zilizokuwa zimepelekwa kila mahali duniani. Wapendwa, Yohana anasema aliona mwana kondoo. Na huyo mwana kondoo ambaye Yohana aliona, anasema kwamba alikuwa kama vile amekufa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa huyo mwana kondoo alikufa katika mazingira gani? Hilo ndilo linalovutia sasa. Hilo ndilo tutaingia sasa ndani ya ufunuo wa wapendwa wasikilizaji. Na huu ndio tofauti kati ya Zulula Sa na wanadamu wengine wote ambao wako huko wanaobweka bweka bwa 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 bwa. Huu ndio tofauti kati ya ukweli na uongo, kati ya ukweli na hisia. Kisha nikaona pale katika kiti kumrazi, katikati ya kiti cha enzi Mwana-kondoo amesimama akizungukwa kila upande na wale viumbe hai wane na wale wazee. Huyo mwana-kondoo alionekana kana kwamba amechinjwa. Natoa changamoto kwa kila mtu duniani anipe andiko ndani ya Biblia za kisasa ambayo iko nayo ambapo walimchinja Yesu Kristo. Natoa changamoto. Yeyote anayesema kwamba anajua mafundisho, anajua sijui maandiko, anipatie andiko moja, hapana mbili, moja tu linalosema kwamba Yesu Kristo alichinjwa. Yaani walimchinja Yesu. Anipatie hilo andiko. Ndio changamoto ambayo nimetupa kwa kila mtu duniani. Maana ikiwa mnasema kwamba mwana kondoo huyo kwamba ni Yesu Kristo, maandiko yanawaambia kwamba huyo mwana kondoo aliyekufa duniani alichinjwa. Ndio maana nawaomba mnionyeshe andiko lolote lile linaloonyesha kwamba Yesu alichinjwa. Hicho tu. Sasa namna gani mnakubali kwamba huyo mwana kondoo ni Yesu? Namna gani mnakubali kwamba huyo mwana kondoo ni Yesu? Hamuoni kwamba hamna maarifa ya maandiko? Hamuoni kwamba hamuna maarifa ya neno? Sasa mnapenda kugombana na nani? Mnapenda kugombana na mzaliwa wa pili ambaye ameshuhudia kila kitu, ambaye ameona kila kitu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana 3:11 kwamba tunasema yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayathibitisha. Wapendwa, wanawaambia hapa kwamba mwana kondoo ambaye Yohana aliona, huyo mwana kondoo huyo walimuua kwa ajili ya dhabihu. Sasa wakati gani Warumi au mnaosema kwamba ni Warumi waliomuua Yesu, wakati gani hao Warumi wakamweka Yesu msalabani kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwa ajili ya dhambi? Dhambi gani? Sasa kwa ajili ya dhabihu, dhabihu gani? Munionyeshe ndani ya Biblia zenu andiko linalosema kwamba Yesu alimchinja kabisa. Maana mwana kondoo huyu ambaye ameonekana pale kwenye kitabu cha Ufunuo, yeye alikuwa duniani, yani alichinjwa duniani. Huyo mwana kondoo alichinjwa duniani, maana mbinguni hakuchinjwi kitu, hakuchinjwi mtu. Huyo mwana kondoo huyo aliyekuwa duniani alichinjwa hapa duniani. Na huyo ndiye anayewakilisha nini? Anayewakilisha yule atakaye okoa taifa. Huyo mwana kondoo walimchinja, lakini Yesu tunajua kwamba hakuchinjwa yeye. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa, Yesu hakuchinjwa. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba huyo mwana kondoo hana uhusiano wowote ule na Yesu Kristo. Sijui kama mnaelewa. Je, mnaelewa ndugu zangu? Narudilia tena. Huyo mwana kondoo hana uhusiano wowote na Yesu. Ndio maana nawaambia kila wakati kwamba yaani huyu Yesu hadi kwenye wanyama wanachukua apate nafasi. Hata kwenye mwana kondoo ambaye ili mkipenda kujua utambulisho zaidi sana wa huyo mwana kondoo. Huyo mwana kondoo huyo, wapendwa wasikilizaji, ni mwana kondoo ambaye Abeli aliua kwenye bustani ya Edeni. Huyo ndio mwana kondoo ambaye anaonekana katika kitabu cha Ufunuo. Huo ndio ufunuo ambao umetoka kwa mzaliwa wa pili. Mimi mtaniuliza huyo Abeli sasa alichinja huyo mwana kondoo lini? Mimi tutawaonyesha, hakuna shida. Lakini mnatambua, mnamuelewa vizuri kwamba huyo mwana kondoo sio Yesu. Si mnaona sasa? Ndio maana nawaambia kwamba wanapora hata utambulisho wa wanyama. Yaani wanachukua hata nyama fulani inaitwa kwamba ni Yesu huyu. Yaani hata manyama. Yaani walienda kuchukua kila kitu ambacho Yani wanampachika yeye Yesu. Na historia za manyama ni yeye Yesu. Ndio hivyo. Kwa hiyo Yohana aliona mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Kuchinja kwa ajili ya dhabihu ya kuteketezwa. Ndivyo ilivyokuwa wakifanya dhabihu hata wakati huu, wanachinja, wanakata, wanaunguza, vitu kama hivyo. Ndivyo ilivyo. Ni wapi walipounguza mwili wa Yesu? Wapi waliunguza, walimchinja Yesu wakaunguza mwili wake? Walimchinja wapi? Ili kwamba awe huyo mwana kondoo ambaye soyons sérieux. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Naye Abeli akamtolea Mungu sadaka ya wazao wake wa kondoo wake na nyama nono. Narudilia tena. Naye Abeli akamtolea Mungu sadaka ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Wanaposema wazao wake wa kwanza, yani wazawa wa kwanza wa kondoo, hao ni wana kondoo. Si ndivyo? Ni wana kondoo. Wanaposema wazao wa kwanza wa kondoo zake, yani ni wana kondoo, ni wana kondoo wake aliowatoa. Nafikiri tuko sambamba hapa wapendwa wasikilizaji. Na wanaposema kwamba na nyama nono, nyama nono ni kitu gani? Ina maana kwamba alichukua nani mwana kondoo akamchinja. Ili kuwa na nyama nono lazima walikatakata, njo kukawa minofu na wengine sema wow, hii inanona, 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 inanona. Ndivyo Abeli alivyofanya. Mtu wa kwanza katika historia ya ulimwengu kumwaga damu alikuwa ni Abeli. Wao wanaojiita Wakristo wasema ni Kaini. No? Abeli ndio mtu wa kwanza kumwaga damu. Kwa hiyo muelewe hapa kwamba ndugu zangu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, yaani shetani anazirisha tayari, anatayarisha tayari kuanzishwa kumrazi kwa mkombozi wa pekee ambaye atakuja kwa hilo jina ambalo ni Yesu. Sijui kama naeleweka. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4:4, hapo alipomdanganya Abeli, hapo ndipo alipopenda kuanza kuingiza, kutafuta mkombozi wake ambaye atamweka pale, ambaye atachukua hilo jina la Yesu baadaye. Hapo ndio alianza kumtafutia nafasi. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha tena andiko lingine linaloonyesha kwamba Yesu hawezi kuwakilisha mwana kondoo hata siku moja. Mtaenda kuchukua, mnaweza mkasikia haya, nimeshawahi kusikia zaidi sana watu wanachukua historia ya Abrahamu. Yaani ile zabihu ambayo Abrahamu alifanya, alitoa, kwamba ulikuwa ni uwakilishi wa Yesu Kristo. Ndivyo walio wengi wanavyosema kwamba wamepata ufunuo, ndivyo wanavyoongea. Lakini tutaenda kuonyesha kwamba hiyo hadithi ambayo wanayosema kwamba Abrahamu alitoa sijui ilikuwa ni utambulishi, sijui Isaka alikuwa sijui utambulishi wa Yesu. Tutaenda kuonyesha kwamba hii historia yenyewe ni uongo mtupu. Yaani ni hadithi ambayo sio kweli. Yaani mtaenda kuona kwamba mko nje kabisa ya mada, mko nje kabisa ya ufunuo. Tutaenda kwa hiyo hadithi Mwanzo sura yake 22 mstari wa 7 hadi 8. Mwanzo 22 7-8 inasema hivi. Msikilize makini kwa sababu ufunuo tena, yani hapa ni kushuka hadi mwisho, ni ufunuo tu. Mwanzo 22 7-8 inasema, Isaka akamuuliza baba yake, Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Narudilia tena. Isaka akamuuliza baba yake, Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Wapendwa, wanawaambia hapa kwamba Mungu mwenyewe Ndivyo alivyosema. Alitakiwa kuwajalia kufanya nini? Kupata mwana kondoo ili wafanye nini? Ili wapate kuteketeza, wachinje. Ingawa tunajua kwamba Abrahamu alikuwa anajua kitu gani alichokuwa akienda kukifanya na mwanaye. Sasa ikiwa Mungu akimpa mwana kondoo, akimpatia Abrahamu mwana kondoo, maana yake hao wanaojiita sijui waumini watasema kwamba Mungu amempa mwana kondoo pa nafasi ya Isaka. Maana yake kwa mujibu wao kwamba Isaka anawakilisha Yesu na mwana kondoo ambaye Mungu atampa Abrahamu ili Abrahamu atoe sadaka ya kuteketezwa kwamba ni dhabihu ya Yesu hapo baadaye. Ndivyo wanavyosema wanaojiita kwamba ni Wakristo. Lakini tutaenda kuonyesha kwamba Abrahamu, wapendwa, hakumtoa mwana kondoo kama dhabihu. No. Tutaenda kuyaona hapo. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Abrahamu alikuwa ameshachukua kisu, si ndio, ili afanye nini? Apate kumchinja mwanaye Isaka. Kumrazi. Ndipo malaika wa Mungu akamtokea na kumwambia kwamba sasa kumrazi, demons zinapenda kusumbua ili nisiendelee, lakini tutaendelea tu, hawataniweza, tutaendelea tu, tutaendelea tena. Ndipo malaika wa Mungu akamtokea na kumwambia kwamba sasa Mungu amefanya nini? Amejua kwamba kweli kweli Ibrahimu wewe unampenda. Ndio kwa mujibu wa Biblia ndivyo anavyosema. Sasa baada ya kutambua kwamba kweli kweli kwamba Abrahamu anampenda, ni kitu gani ambacho kilitokea sasa, si ndio? Kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa na kisu ili amchinje, amuue mwanaye. Lakini Mungu akamtuma malaika wake akasema, okay, Mungu ameshajua kweli kweli unampenda. Wow, Mungu hakuwa anajua kweli kweli, lakini kwa sasa hivi amejua kweli kweli unampenda. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea ndio hiki. Mwanzo sura yake ya 22 mstari wa 13 inasema, ndipo Abrahamu akatazama akaona kondoo dume. Nasimama hapa wapenzi, alafu tunaingia ndani. Hapa hawajaongelea mwana kondoo. Oh, loba. Na mtajua kwa nini. Hapa hawajaongelea mwana kondoo, wanaongelea kondoo dume. Kumbuka historia, kumbuka kwanza safari ambao wanafanya. Mkumbuke vizuri safari ambao walioifanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 22 7-8 tumesoma, Isaka akamuuliza baba yake, baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana kondoo yuko wapi wa sadaka? Anauliza mwana kondoo. Abrahamu akajibu akasema kwamba ya mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana kondoo. Sasa cha kushangaza ni kwamba kweli kweli Abrahamu alikuwa anajua kitu gani ambacho anachokifanya. Lakini kitu cha kushangaza kuliko Mungu kuleta mwana kondoo, Mungu analeta kondoo dume. Ndipo Abrahamu akatazama akaona kondoo dume. Hapana mwana kondoo tena, bali kondoo dume. Sasa mtaniambia ya imani be, Yesu naye pia si alikuwa mtoto, alikuwa mwana kondoo, sasa akakua, sasa ameshakuwa kondoo dume, sasa ameshakuwa mkubwa, akawa mtu mzima. Kwa hiyo anaweza kuwakilisha tu kondoo dume, hakuna shida. No, hapana, hapana, hapana. Si nyinyi mnasema kwamba Yesu ni mwana kondoo. Sasa ikiwa ni mwana kondoo, ni mwana kondoo tu. Hawezi kuwa kondoo dume. Kondoo dume ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa na experience, ameshakuwa na uzoefu wa mambo mengi, ameshakuwa mtu mzima huyu kondoo. Lakini nyinyi mnasema Yesu Kristo ni mwana kondoo. Atabaki tu mwana kondoo tu. Msimbadilishe kwamba ameshakuwa kondoo dume. Ba. Kwa hiyo ndio hivyo, mwana kondoo ni mwana kondoo tu. Na mwana kondoo ni mtoto kabisa. Mwana kondoo ni mwana wa kondoo. Ya, mwana kondoo ni mwana wa kondoo. Ndivyo tunavyotakiwa kuelewa hivyo. Tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo, hawakusema kwamba wakati tuliposoma kwenye lile andiko la kusema kwamba mwana kondoo ambaye amechinjwa, ambaye atafungua sijui muhuri na mambo mengine, wakati tuliposoma hicho kitabu cha Ufunuo hawakusema kwamba Yohana aliona kondoo dume, no. Kwamba aliona kondoo dume aliyechinjwa, hapana.
Bali Yohana alisema kwamba aliona mwana kondoo ambaye amechinjwa. Aliye kama amechinjwa, ndivyo alivyoona mwana kondoo. Yeye nani? Yohana. Na huyo mwana kondoo ni yule ambaye Abeli alimtoa kama dhabihu ya kuteketezwa. Maana ndani ya maandiko, ndani ya Biblia wanawaambia kwamba Abeli aliua wana kondoo wake wa kwanza. Kwa no, alikuwa ni kondoo mmoja tu, mwana kondoo mmoja ambaye aliua. Ndio huyu ambaye anaonekana katika kitabu cha Ufunuo. Ndio wanapenda wamkokoti ili awe Yesu Kristo. Haiwezekani kwa sababu tayari mnaona hapa tayari unabii unaanza kucheza kwa sababu yote yamepangwa. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ndugu zangu, yule mwana kondoo ambaye tumesema kwamba Yohana aliona kwenye kitabu cha Ufunuo ni mwana kondoo ambaye Abeli alimchinja hapa duniani katika bustani ya Edeni huko. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba uporaji ambao shetani alipenda kuleta katika kitabu cha Mwanzo sura yake 22 ulibadilishwa. Ulibadilishwa namna gani ndugu zangu? Mtaenda kuelewa vizuri. Hapa kuna siri ambayo ipo. Maana Isaka, tunarudilia. Isaka yeye alianza kumuuliza kwanza baba yake. Kwanza alianza kumwambia baba, sisi tuna kuni, tuna moto, wana moto wana kuni. Akamuuliza baba yake, sasa mwana kondoo yuko wapi? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Isaka yeye mwenyewe anajua kwamba ni mwana kondoo wanaotakiwa kufanya nini? Kumtoa kama dhabihu ya kuteketezwa. Kutokana kwamba Abeli ndiye aliyekuwa wa kwanza na yeye alitoa ni mwana kondoo aliyetoa. Kwa hiyo inatakiwa iendelee tu kwa msimamo wa mwana kondoo tu. Ndio maana akamuuliza baba yake kwamba sasa mwana kondoo yuko wapi? Na yeye Abrahamu naye pia akaitika akasema kwamba mwanangu, usijali, Mungu mwenyewe atatujalia kupata huyo mwana kondoo ili tutaenda kumchinja. Kwa sababu hiyo ndio program ambayo inajulikana. Hiyo ndio kawaida. Lakini mwishowe sasa cha kushangaza, Mungu kuliko kutuma tena mwana kondoo, hii anakuja kutuma tena kondoo dume. Kila kitu kinabadilika. Mwanzo sura yake 22 mstari wa 13 nasema, ndipo Abrahamu akatazama akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Sasa hayo mafundisho yanayosema kwamba Yesu ndiye mwana kondoo aliyetolewa sijui kwa sadaka ya kuteketezwa nafasi ya Isaka, yametoka wapi? Hayo mafundisho yametoka wapi ndugu zangu? Sio mwana kondoo aliyetolewa kama dhabihu. Abrahamu hakuchinja mwana kondoo kwa mujibu wa Biblia. Abrahamu alichinja kondoo dume. Kondoo dume. Lwenda mtasema kwamba ya imani mwana kondoo na kondoo dume ni kitu kimoja. No, hapana, sio kitu kimoja, hapana. Hapana. Mwana kondoo ni mdogo tu ndugu zangu. Mwana kondoo ni mdogo tu. Bali kondoo ni dume, ni mkubwa. Maana ameshakuwa na mapembe, ndio gisi wanasema kwamba mapembe yake yalikuwa yamenaswa kichakani. Yaani ameshakuwa dume kabisa ya kondoo. Yaani wanaposema kwamba ni mwana kondoo, yaani ni hajakuwa, angali mtoto. Mwanzo sura yake 22 mstari wa 14. Nafikiri mko mnaelewa vizuri wapenzi. Mwanzo 22:14 inasema, kwa hiyo Abrahamu akapaita mahali hapo. Oh, luba. Akapaita mahali hapo Mwenyezi Mungu hujalia. Kama isemavyo hata leo, katika mlima wa Mwenyezi Mungu watu hujaliwa. Hapa kuna twende kwenye tafsiri ya Kifaransa Nouvelle Français Courant. Nimetafsiri mkiswahili nasema Ibrahimu aliita mahali hapo Bwana ataiangalia. Hii ndio sababu bado inasemwa leo, mlimani Bwana ataiangalia. Watu wanasoma andiko hili lakini hawawezi wakaelewa ni nini kinachoongelewa hapa. Hawawezi wakaelewa ni nini kinachomaanishwa hapa, wapendwa wasikilizaji, kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 22:14.
Kwa nini hili neno limewekwa hapa? Bwana ataiangalia. Kwa nini? Kwa sababu hata waandishi wenyewe wa Biblia walioandika, waliokopi, hawakujua kwa nini waliacha hili neno liwe hapa. Hawajui. Unaweza ukauliza, hata wanaweza wakafufuka, wafufuliwe, waulizwe kwa nini mliacha hili neno, hawawezi kusema tuliweka tu. Maana hizo ni code ambazo haziwezi zikatolewa. Lazima yule anayefungua hizo code ambaye ni mzaliwa wa pili Zulula sa aje atufungulie ili kuonyesha, angalieni hao wezi tumewakamata, majambazi, wajasusi, waporaji. Ili neno ambalo wanasema kwamba Bwana ataiangalia, yaani maana yake wataangalia ili kwamba yule kiumbe yule ambaye shetani anapenda kumleta asije akapora mwana kondoo. Kupora mwana kondoo namna gani? Yaani asichukue nafasi ya mwana kondoo. Yaani wataangalia ili awe tu kondoo dume tu. Yaani abaki kondoo dume, asiwe mwana kondoo. Hiyo ndio maana wanaandika hapa kwamba Bwana ataiangalia. Yaani ataangalia tu iwe hivyo. Yaani wasibadilishe kwamba akuje kuweka mwana kondoo hiyo nafasi, no. Atabaki kondoo dume. Na hayo yote ni kupenda kuonyesha kwamba wasipore mwana kondoo. Yaani ibaki hivyo hivyo, na kwamba mwana kondoo hana uhusiano wowote na Yesu. Hicho ndio kitu ambacho lazima kiwekwe vizuri. Ibrahimu akapaita mahali hapo, kwenye tafsiri nyingine Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Na itapatikana nini? Ni kitu gani kilichotendeka katika mlima huo, wapendwa wasikilizaji? Abrahamu alitoa dhabihu ya kondoo dume, hapana mwana kondoo. Sijui kama unaelewa wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Ufunuo sura yake 21 mstari wa 9. Ufunuo 21:9 nasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Watu watasema kwamba kanisa ni bibi harusi, ni bibi harusi wa mwana kondoo. Si ndivyo watu wanavyosema? Ai, kanisa ni mwanamke na bwana harusi ni mwana kondoo. Ai, wapendwa, unajua kwamba mwana kondoo ni mtoto, si ndio? Mwana kondoo ni mtoto. Mwana kondoo ni mtoto. Kanisa linachukuliwa kwamba ndio bibi harusi na bwana harusi ni mwana kondoo. Na tunajua kwamba mwana kondoo ni mtoto. Utakuja kuona wanachora mwana kondoo na utakuta pembeni wanachora mwanamke. Wanachora mwanamke na pembeni yake huko mwana kondoo. Hiyo inaitwa mkifaransa zoophilie. Mkiswahili wanasema zoofilia. Yaani ni mwanaume aiza mwanamke anayefanya tendo na mnyama. Ni kupenda kuonyesha kwamba mnalala na wanyama kiroho bila kujua. Mnalala na wanyama kiroho bila kujua. Maana mnasema kwamba mwana kondoo ni mme wenu, yaani mumeolewa na mwana kondoo. Yaani mumeolewa na mnyama. Oh no, so serious. Kwamba mwana kondoo ni Yesu. Na kwamba nyinyi mko hapo kama wanawake, yani njo yani mumeolewa na mwana kondoo. Yaani Wakristo wote wameolewa na kanyama kadogo. Wameolewa na luba. No yo. Ndugu zangu, tumetoka mbali eh? Tumetoka mbali sana. Wow. Hapo unasema namna gani?
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huko nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Mke wa mwana-kondoo. Ambapo tunajua wanasema mwana-kondoo ni Yesu. Na kwamba nyinyi ambao mnaamini huyu Yesu, nyinyi ni wake wa huyu mwana-kondoo. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe mzee, uwe namna gani, na wewe pia ni mwanamke wa mwana-kondoo. Yaani mwana-kondoo ni mume wako, hata uwe mwanaume au uwe mwanamke, nyinyi nyote mnaokubali huyu Yesu. Je, kwa sababu mmeolewa na mwana-kondoo, yaani mnalala na wanyama kiroho, mnalala na minyama kiroho, kiakili. Hamna hata maarifa ndugu zangu, yamepotea kabisa. Hiyo inaitwa zoofilia. La zoofili. Wakristo ni wafuasi wa zoofilia, maana wamechumbiwa na mnyama, halafu tena kanyama kadogo kamwana kondoo, n'importe quoi. Mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, shetani yani alijikamata katika mtego wake mwenyewe. Yaani ametega mtego tena amejikamata, amejinasa katika mtego yeye mwenyewe. Namna gani? Maana ni yeye aliye ndiye mwanzilishi wa huyo Yesu, ili kuwadanganya watu wengi zaidi sana kama jinsi mnavyojua, na kwa kubadilisha historia ya mtu mweusi kwanza. Sasa katika mpango wake Yesu, yeye nani shetani aliona kwamba watu wataenda kumwabudu sana tena huyu Yesu hadi kumdharau yeye shetani. Narudilia ili mpate kuelewa vizuri. Yaani mpango wa kuunda huyu Yesu ni yeye shetani. Sasa katika kufanya haya mambo alikuja kuona kwamba watu wataenda tena kumwabudu sasa zaidi sana hicho kiumbe ambacho yeye mwenyewe amekiunda, waanze kukiabudu zaidi sana kuliko hata yeye mwenyewe, yeye shetani. Shetani akasema no, hiyo haiwezekani. Hilo haliwezi likapita namna hiyo, kwa sababu mimi ikiwa nilifanya hivyo ni kwa sababu mimi niwe juu, sio kwamba ye Yesu tena mwenyewe ndio aje juu, ambacho kitu ambacho nimeunda, mimi ndio mwanzilishi wa kila kitu, tena awe juu ya mimi, yani yeye mwenyewe no, haiwezekani. Ndio maana shetani, wapendwa, sasa ataenda kuwafunulia kitu fulani katika mazungumzo yake yeye na huyu Yesu kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Yaani shetani atawafunulia kitu ambacho ulimwengu mzima haukuona na hujawahi kuona. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 sura ya 5 hadi 6 inasema hivi. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 hadi 6 inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Unajua watu walio wengi, ndugu zangu, hawakuelewa maana ya neno hili, za maneno haya ya shetani aliyoyaongea hapa. Yaani shetani mwenyewe, ndugu zangu, anapenda kuonyesha kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Shetani mwenyewe anapenda, hamwezi mkaelewa haya mazungumzo. Yaani shetani mwenyewe anapenda kuambia kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Maana shetani anajua kwamba Yesu si mwana wa Mungu, si yeye ndio chanzo, ndio mwanzilishi wa kila kitu. Maana anajua kwamba ameundwa na yeye ndiye mwanzilishi wa hicho kitu. Sasa atakosa kuambia ukweli namna gani? Huu ndio ukweli wake anaopenda kuonyesha. Kwa hiyo tutaenda kuchukua maneno ya shetani aliyoyaongea akiongea na huyo Yesu, ambayo anamwambia huyu Yesu kwamba kipindi alipokuwa akimjaribia kwa mujibu wa Biblia, anamwambia kwamba ikiwa wewe, ikiwa yeye Yesu, ikiwa yeye Yesu anasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, okay, hakuna shida, ajitupe hapo chini, ajirushe, ajitupe hapo chini hapo. Akaendelea kusema kwamba kwa sababu imeandikwa kwamba Mungu atawaamuru malaika zake kwa ajili yake yeye Yesu, na atawachukua mikononi mwake. Kwa hiyo hatafanya nini? Hatajiumiza, hataanguka, hatajikwaa kwenye jiwe, kama jinsi tunavyojua jinsi alivyosema.
Kitu cha kwanza, huu unabii kuhusu kumrazi, kuhusu kwamba Mungu sijui ataamuru malaika wake kwa ajili ya huyu Yesu, kwamba watakuja kumchukua mikononi mwao ili asije akajikwaa kwenye jiwe kama kitu tulivyosoma. Huu ni unabii, huu unabii ambao unasemekana hapa haumuhusu Yesu. Yes. Unaweza ukachunguza katika kitabu cha Zaburi, huu unabii hauna uhusiano wowote ule na Yesu, huu aza Yesu Kristo mnaosema. Yaani hapa wanaongelea mtu mwingine ambaye yuko tofauti kabisa na huyu Yesu ambaye wanaosema. Lakini turudi kwenye mazungumzo, maneno ya shetani. Shetani anaonyesha kwamba Yesu hajawahi kuwepo. Kwa sababu shetani alisema hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Shetani kabla ya kuanguka, ndugu zangu, sote tunajua kwamba alikuwa huko katika falme moja, aidha katika falme za Mungu, si ndio? Kabla ya kuanguka. Na ikiwa ni hivyo kwamba alikuwepo kama vile tunavyojua, lazima angelimuona Yesu huko kabla hajaanguka, si ndio ndugu zangu? Na ikiwa kweli kweli kwamba alimuona Yesu kabla hajaanguka, angesema namna gani? Angesema nakujua sasa umeshuka huko hapa duniani, jitupe sasa, aiza mambo mengine. Lakini anasema tofauti shetani. Anasema kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa unafikiri kuwa kama wanavyosema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Jitupe sasa chini. Sasa unawaambia kwamba huyu Yesu anajibu kwamba usimdharau Bwana Mungu wako. Ni rahisi kusema hivyo, ni rahisi kusema hivyo. Tunapochunguza ndani ya Biblia kuna manabii, kuna waamuzi waliofanya mambo ya ajabu ajabu, ya kutisha, tuseme kwa mfano Gideoni. Kwa nini Gideoni walifanya namna gani? Malaika akimtokea anapokuja, anakuja kumwambia kwamba wewe ndio ukomboe wana wa Israeli. Kitu cha kwanza anamjaribu kwanza huyo malaika. Yeah, anamjaribu. Anasema kama ikiwa ni wewe kweli kweli, ufanye hiki kitu kiwe hivi. Na malaika anafanya ili kumdhibitishia. Hayo yalitokea manabii wa kutosha zaidi sana. Tunaweza tukakumbuka hata hadithi ya Mfalme Hezekia wakati alipokuwa mgonjwa. Wakati alipoambiwa kwamba sijui ataongezwa miaka nyingine kule ya kuishi. Kuna mambo ambayo alisema ikiwa ni wewe sijui kivuli kiwe hivi, kiwe hivi na hivi na hivi, na ilifanyika. Ilifanyika yote tunajua ni mambo mengi ambayo yaliyotendeka. Kwa nini hao malaika wasi wanaambia hao manabii kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako? Kwa nini hawako wanafanya hivyo? Lakini walikuwa wakithibitisha yale mambo ambayo walikuwa wakipenda waende kufanya. Sasa huyu Yesu ambaye ni Yesu wenu eti kwamba ya usimjaribu Baba Mungu wako. Hayo yote kwa sababu kwa mujibu wa Biblia za kisasa, ndugu zangu nawaambia, alikuwa anajua kwamba angelijitupa chini angekufa. Angesubutu kujirusha angekufa. Sijui kama unaona. Maana najua kwamba huu unabii sio wake, huu unabii ambao umesomwa hapo chini haumuhusu. Sio unabii wake ndugu zangu, haumuhusu hata kidogo. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 inasema, kesho yake Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Watu watasema, yeah, mbona Yohana Mbatizaji alisema hivyo kweli kweli bani? Alisema hivyo inamaanisha kitu gani? Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Nawaambia ndugu zangu, Yesu Kristo sio mwana kondoo wa Mungu. Hajawahi kuwa mwana kondoo wa Mungu na hatakuwa mwana kondoo wa Mungu. Yes. Mwana kondoo tuliyemuona katika kitabu cha Ufunuo ambaye amechinjwa Ni mwana-kondoo wa kwanza ambaye Abeli aliua hapa duniani, ambaye hana uhusiano wowote ule na Yesu Kristo. Hapa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 inasema hivi: kesho yake Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Mnatakiwa kuelewa kwamba Yohana Mbatizaji alidanganywa hapa. Yes. Yohana alidanganywa. Na ndio maana wakati walipomweka gerezani, akili ikamrudia, ufahamu ukarudi tena. Akaanza kuwaza, akapata mashaka na huyu Yesu, maana alidanganywa kusema kwamba huyu Yesu ni mwana kondoo wa Mungu kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Akili ikarudi ya Yohana Mbatizaji gerezani, akasema hapa nilidanganywa mimi, huyu sio mwana kondoo, hapana. Ndio maana kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 20 sasa inasema, wale wanafunzi walipomfikia Yesu wakamwambia, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako tukuulize, wewe ndiye yule anayekuja au tungoje mwingine? Kwa hiyo kulingana na Biblia za kisasa, Yohana Mbatizaji alielewa kwamba sio mwana kondoo aliyetakiwa kuja, kwamba hicho kiumbe hakiwezi kuwa mwana kondoo. Alikumbuka, maana Abrahamu anajua kwamba Abrahamu yeye hakutoa dhabihu ya mwana kondoo, bali alikuwa ni kondoo dume. Sijui kama mmeona wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nyote mmepotea ambao amuko katika kweli hii, ndugu zangu, nyote mmepotea. Huu ni ukweli. Maana mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa, mzaliwa wa pili. Loba anaendelea kujitukuza tena.